Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Ramani Huru. Ni mwendelezo wetu wa ramani za nyumba. Tunaendelea kuwaletea ramani za nyumba nzuri nzuri na ambazo zinaweza zikawa favored kwa maisha yetu ya Kitanzania au Afrika kwa ujumla. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni majengo ambayo sio kwamba yako complicated sana, kwa maana kwamba kuna aina ya majengo mengine, kuna mtu anahitaji jengo ambalo unakuta toilet zinaangaliana na sebule, si toilet ziko na nini. Yaani mambo yanakuwa ni mengi ambako kwa maisha yetu ya Kitanzania inakuwa ni ngumu kumanage kwenye hilo jengo. Hili jengo lina jumla ya vyumba vitatu leo tumekuletea, kwa maana kwamba lina self mbili, kwa maana kwamba chumba na choo chake viko vyumba viwili, alafu kuna master bedroom ambayo ndo chumba kubwa ambayo inaweza kuwa chumba ya mwenye nyumba ipo. Kwa hiyo kuna jumla ya vyumba vitatu. Pia kuna library au sehemu ya kusalia, sehemu ya play, yani sehemu ya kusalia kwa ambao wanahitaji kufanya ibada wakiwa nyumbani kwake. Pia kuna jiko na kuna store, pia kuna dining, sehemu ya chakula ambayo ina hewa ya kutosha kabisa, kwa maana kuna madirisha ambayo yanatoka nje moja kwa moja, kwa hewa inakuwa ni ya kutosha hapo dining. Jengo la kisasa kama ambavyo nimekuambia mwanzo, liko complete kwa kila kitu. Tunapokuambia complete ni kweli inakuwa ni complete. Pia hili jengo lina upana wa mita 11.45 kwa 14.3, hivyo linafanya kuwa na jumla ya square mita 178.03. Ili jengo linakuwa na huo upana. Pia hili jengo linaweza likakaa kwenye kiwanja chenye square mita 400, kwa maana kwamba 20 kwa 20. Hili jengo linaweza likatumia jumla ya tofali za bloko 2500 na tofali za kuchoma zikawa 8000, zinaweza zikatumika tofali 8000 za kuchoma zinaweza zikatumika kwenye hili jengo kulimaliza kulisimamisha boma lake jumla. Pia bati ambazo zinaweza zikatumika kwenye hili jengo ni jumla ya bati 82 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Bati 82 zinaweza kuzitumia kukamilisha hili jengo. Pia uzuri wa hili jengo lina sehemu mbili za kutokea, kwa maana kwamba lina sehemu ya mbele ambayo ni front porch, pia ina sehemu ya nyuma ambayo ni kitchen porch. Kwa jengo la kisasa kama ambavyo tumekwambia mwanzo. Pia halina kona nyingi, makorido korido mengi mengi ambayo yanafanya kuongeza idadi ya tofali. Pia idadi za tofali za kutajia sio kwamba zinaweza zikafit zote, zinaweza zikabaki pia, maana hili jengo sio pana kiasi hicho. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel hii, uendelee kujipatia vitu vizuri. Na cha muhimu jamani, hakikisha umesubscribe kwenye hii channel. Na kama bado hujatufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii, tunapatikana kwa sana. Mitandao mingine ya kijamii yote tunapatikana kwa jina la Ramani Huru. Wewe tutafollow kwenye mitandao mingine ya kijamii ambako tuna kazi nyingi zaidi kuliko huku YouTube. Wewe cha kufanya ni kutufollow kwenye hiyo mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, Instagram, tuna ramani nyingi zaidi huko tofauti na huku YouTube, ili kuangalia ramani zetu nyingi zaidi. Pia ukiona ramani hakikisha unamtafuta muhusika jamani, usilazimishe mtu tofauti, hata logo yake iko tofauti, unalazimisha kumtumia ramani zetu sisi akufanyie kazi, inakuwa inaenda kufanyika kazi tofauti na hii ambayo umeiona hapa. Lazima ifanye upya. Wewe mtafute muhusika ambaye ni halali wa ramani, anahusika na hiyo ramani husika, mtafute, then atakufanyia kazi yako vizuri. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel hii, na kama bado hujashare, share na rafiki, ndugu jamaa na marafiki, utakuwa umetuunga mkono kwa namna hii.